Moja kati ya kitu ambacho kinazidi kutengeneza hela kinoma noma this time around katika mitandao ya kijamii ni ile issue ya mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, wengi tukimfahamu kama mtu wa Jim Jim, kuwa ameweka wazi kuachana na msanii Harmonize. Bana, hiyo sio story kubwa, lakini story kubwa ni kile ambacho kinaendelea juu ya yale magari mawili ambayo tunafahamu Harmonize kabisa aliyanunua kwa pesa yake kipindi ambacho alikuwa anamuomba msamaha mtu mzima Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim na vitu fulani kama hivyo. Sasa kikubwa ambacho unabidi ukifahamu ni kwamba msanii Harmonize Rajabu Abdulkarim CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, yeye mwenyewe sheria yake waga ni kwamba akikupa kitu mkiwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini pale mahusiano yakivunjika, basi itabidi akunyang'anye kila kitu na maisha mengine yaendelee. Tunakumbuka imewahi kumkuta mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, kipindi ambacho alikuwa kwenye mahusiano kabla ya ku break up kwa mara ya kwanza, ilikuwa ni mwaka 2021. Hapo ndipo Harmonize alikuwa amemzawadia Kajala crown nyeusi. Baada ya kuachana Kajala aliweza kunyang'anywa gari hiyo crown nyeusi, na tunakumbuka baada ya kuwa amepokonywa, baadaye alipewa msanii ambaye yuko sandi chini ya lebo ile ya Konde Music Worldwide ambaye ni Angela. Angela aliweza kupewa gari hiyo, lakini baada ya kuwa amemaliza mkataba na Konde Gang pia ameweza kupokonywa gari hiyo na maisha mengine pia yameweza kuendelea. Lakini tunafahamu mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja imekuwepo kizungumkuti. Kumbuka kwamba tunakumbuka kipindi ambacho Harmonize pamoja na Kajala wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, ni kipindi ambacho Harmonize aliweza kumkabidhi kabisa kadi ya gari mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim. Baada ya kuwa amemkabidhi gari, ni moja kati ya na kadi pia, ni moja kati ya kitu ambacho kiliweza kuleta furaha kwa mashabiki wengi wa kapo hii, nazungumzia kapo ya Harmonize pamoja na Kajala, lakini pia kila mtu aliweza kukubali kile kitu ambacho kinazidi kuendelea kati ya Kajala pamoja na msanii Rajabu Abdulkarim CEO wa lebo ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Kwa hiyo tegemea kama kuna vitu vingi na hivyo vitu tutaweza kuweka sawa na tutaweza kujua ni kitu gani ambacho kiko hapo katikati, lakini kikubwa cha bidi ni kusanua ni kwamba Kajala hajapokonywa gari nyeusi kutokana na kwamba tayari amesharekodi kipande kifupi cha video na kukionyesha ambacho kinaonyesha gari lile jeusi likiwa nyumbani kwake Kajala. Kwa hiyo pengine tukasema mwishoni mwa penzi hili mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim ameweza kufaidi kuweza kuibuka na gari aina ya Range Rover nyeusi ambayo alizawadiwa na mtumbadi Harmonize ya Monenga Jeshi Tembo CEO lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Kwa hiyo ngoja tusubiri tuweze kuona ni kitu gani ambacho kitakuwa hapa katikati. Je, Harmonize ataweza kumkabidhi hata lile gari jeupe pia Range nyeupe, kutokana kwamba tunakumbuka kwamba alimnunulia Range mbili. Je, ni kitu gani ambacho kitatokea hapa katikati? Tutaweza kujua, tutaweza kufahamishwa. Lakini pia nimejaribu kupita katika peji tofauti tofauti za udaku, zinadai kwamba pengine kuna mkataba wa siri ambao unaendelea kati ya Kajala pamoja na Harmonize, na mkataba huo ni mkataba wa kufunga ndoa pengine, japo wameamua wafanye siri pamoja na Kajala kufunga ndoa siku ya tarehe 25 ya Disemba ya mwaka 2022. So let us wait and see, pengine tutegemee kwamba itakuwa ni surprise kubwa kutoka kwa Harmonize pamoja na Kajala kwenda kwa mashabiki, kutokana kwamba siku ya tarehe 25 ni siku ambayo ameweza kutangaza atakuwa na show yake, lakini show hiyo pia ni wakati ya show ambayo imekuja na masharti fulani hivi ambayo watu wengi hawakuyategemea. Masharti ya show hiyo, in case you don't know, ni kwamba kama ulishawahi kufanya nyimbo na Harmonize na ikawa hit song, kwa hiyo unadaiwa kwenda kununua meza katika show hiyo, ambapo meza zipo za milioni 2 na za milioni 10. Watu kadhaa tayari wameshajitoa kuweza kununua meza kadhaa. Madam Rita tayari ameshafanya hivyo, lakini pia mtu mzima Fred Vunjabei ni mwakati ya mtu ambaye ameshafanya hivyo.
Ameshatoa milioni 10 kwa ajili ya kuweza kununua meza hiyo kama njia mojawapo ya kuweza kumsupport Harmonize. Billnass pamoja na Nandy ni mmoja kati ambao tayari wameshajitoa kwa ajili ya kuweza kununua meza hiyo kwa ajili ya kuweza kumsupport kijana wao Rajabu Abdulkarim, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Pengine tunasubiria watu wengine pia kina Mario, watu ambao wamefanya nao kazi msanii Harmonize, tusubiri tuweze kuona pengine labda ni watu ambao wataweza kujitoa kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha wanaweza kuifikisha Bongo Flava kule ambako inastahili kuweza kufika, na pengine tutaweza kuona mambo makubwa pia ambayo yanazidi ku happen. So let us wait and see tuone kile ambacho kita happen. Lakini kikubwa ambacho nakitegemea kwamba kutakuwa na unyama mwingi pia ambao inabidi tufahamishane kwa comment section, na kumbuka pia kulike, share na kusubscribe. Itakuwa ni mwaka tatu ambao mmeweza kutishia kinoma noma wanetu kutokea ndani ya mipaka ya 254 Kenya. Tumekuwa tunawa appreciate sana, ni wana ambao mnatushow love like nobody's business. Wanetu kutokea Uganda, nazungumzia 256 Banange pia ni wakati ambao umekuwa mkishow love kwenye comment section. Watu kutokea 255 Bongo Tanzania tumekuwa tuna appreciate, lakini kuna wana ambao wamekuwa wakiweka comments zao sana sana kwa comment section. Ukimzungumzia mtu kama Mkubwa Media, ukamzungumzia mtu kama Angelina Kasembe, Naima na Job ya Mungu, Nene Kafa Sinkorongo, Mr. Sinia, na wengine wengi pia wamekuwa wakishare comments zao kwa comment section, wakishare mawazo yao tofauti tofauti kwa comment section. Na sisi kama Elly Media na uongozi mzima wa Elly Media tumekuwa ni wana ambao ndio tumekuwa tukiappreciate kile kitu ambacho wamekuwa kikifanya kwa comment section, kuhakikisha na supplies na watupa kile kitu ambacho tumekuwa tunastahili kuweza kukipata kupitia katika comment section. Well, got to know, I got no more to say, but what I can say is thank you for each and everything. If you got a comment, please drop a comment kwa comment section. Tunakumbuka pia siku ya tarehe 25 ambayo wengine wanadai kwamba ni siku ambayo Harmonize ataweza kumuoa Kajala, lakini pia wengine wanadai kwamba ni siku ambayo Harmonize ataweza kumtangaza moja kati ya watu ambao alikuwa mameneja wa record label ambayo alikuwa akifanya nayo kazi. Nazungumzia record label ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengine wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac, na wengine pia wanapendelea kumuita Diamond Nyange. Watu wengi wanadai kwamba pengine tukaweza kuona akiwa anatangazwa pale Sallam SK kama meneja mpya wa Harmonize. Kwa hiyo hamna kauli ambayo tayari imeshakuwa rasmi ya kuweza kuelezea kwamba ni kitu gani ambacho kita happen. Sasa tuendelee kusubiri, tutaweza kujua, na kama kawaida yetu sisi kama Elly Media waga ni kukusanua na kukuletea ule unyama wote mkali ambao umekuwa na deserve kupata from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. I got to know, I got no more to say, na sign out Boom Shakalaka.